Kwa mfanya biashara na mkusanyaji wa kodi. Lakini kwa upande mwingine, sera zetu au kodi zetu ziwe semeni, ziwe neutral, hazikandamizi watu, hazipendelei watu, ziwe neutral. Fanya biashara fanye biashara, alipe kodi, serikali ikusanye mapato, tuendelee kufanya kazi zetu, na zisiumize wale ambao wanajinani kiuchumi, lakini kodi ambazo zinakuza biashara na zinakuza mapato nchini. Lakini jengine, zitutoshe tuendelee kuongeza wigo wetu wa ukusanyaji. Amesema mwenyekiti wa tume hapa kwamba mapendekezo walioyatoa tukiyatekeleza yatatusogeza basi mpaka tufikie asilimia 18 ya GDP ya ukusanyaji wa kodi zetu. Tutakuwa tunasogea na vile viwango vilivyowekwa na ulimwengu polepole mpaka tutafika tunakokwenda. Hii tutosheleze kuweza kufanya matumizi na huduma za ndani ya nchi tuweze. Yale makubwa tutawalika private sector, tutaalika uwekezaji, tutaalika watu wengine tuje tufanye nao. Tunarekebisha sera yetu ya PPP, Public Private Sector Partnership. Tunakwenda kuifanyia marekebisho na yenyewe ili mambo makubwa tufanye na private sector, lakini yale ya ndani, maji, umeme, elimu, barabara, maintenance zake na nini, yote tuwe tuna pesa ya kutosha tuweze kufanya wenyewe badala ya kunyosha mabakuli na kuomba. After all, mabakuli yenyewe siku hizi hayaingizwi kitu. Sasa hivi ni aid na ni trade for aid, sio? Yaani tufanye biashara tusaidiane, anayekuja apate na sisi tupate. Yale ya misaada tu, tupeni tupeni, mikopo ipo, lakini misaada safi imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tukusanye ndani ili tuweze kufanya mambo yetu, na wananchi walielewe hilo, walipe kodi, tukusanye, tutoe huduma, serikali iweze kutoa huduma. Bila kodi serikali haitaweza kutoa huduma. Kwa hiyo wale wasimamizi wa kodi, na baada ya kufanya marekebisho yaliyopendekezwa hapa, mapendekezo yaliyotolewa, twende tukakusanye kodi tuweze kufanya maendeleo yetu ya ndani. Lakini pia huu ni msingi mzuri wa safari yetu ya Dira 2050. Tunajenga msingi imara ili tuweze kukusanya na tuweze kuitekeleza dira yetu kwa yale ambayo yanatuwajibikia sisi kama serikali kuyatekeleza. Waheshimiwa, kama mlivyosikia, mapendekezo yaliyotolewa na tume ni mengi, 284. Nataka niseme mbele yenu tumeyapokea. Tumeyapokea na utekelezaji wake utahitaji uchambuzi na maandalizi ya kina. Hapo kuna marekebisho ya sheria kadhaa, kuna marekebisho ya taasisi, kuna investment za awali, initial cost katika kutekeleza haya lazima iwepo.